Uoga ni nini? Uoga ni ujumbe. Uoga ni ujumbe. Ujumbe kutoka katika roho yako. Ujumbe huu unakueleza kwamba hivyo unavyoviwaza sio sahihi. Uoga ni taarifa ambayo unapewa kutoka katika ulimwengu wako wa roho au your higher self kwenda kwenye ulimwengu wako wa mwili kwamba hicho unachokiona, hilo unaloliwaza sio kitu sahihi, acha. Ndugu zangu ambao naogopa, naogopa, mnaogopa. Uoga ni taarifa. Uoga ni ujumbe kwamba hilo unaloliona, hicho unachokiwaza sio kitu sahihi, kinakushusha mtetemo wako. Acha kuwaza unachokiwaza. Kama ulikuwa unaangalia movie ambayo inakutisha, acha. Tunaanza kuwa pamoja sasa, si ndio? Ndio maana ukiangalia movie ya kutisha unasikia uoga, unapata uoga. Maana yake unatoka kwenye frequency yako ya kiroho, unatoka kwenye njia yako sahihi ya kiroho. Ndio maana wametumia mafundisho, wametumia njia za kuogopesha ili watu wengi wabaki kwenye dhana ya uoga, kwa sababu unapoogopa unaendelea kushusha vibration yako, unashusha mitetemo yako. Okay, tutumie njia lugha ya biology, unashusha hata immune zako. Ndio maana hivi vitu vinaenda sambamba na wasiwasi, trauma, kwa maana ya anxieties na viwewe vya maisha. Napenda kusisitiza, ukiona unaogopa, wewe ni muoga muoga, jua roho, spirit inakwambia hichi kitu sio sahihi, acha, not otherwise. Naogopa, naogopa, sielewi, naogopa, nachanganyikiwa. Roho ina namna inazungumza na sisi kwenye mwili. Nishai kuongea hata kuumwa, tunaumwa kwa sababu kuna taarifa tunaambiwa kuna kitu hakiko sawa, ndio maana unaumwa. Unatakiwa uchukue hatua fulani kujiheal, kujiponya. Ukichelewa zaidi unazalisha usugu kwenye engo fulani ya mwili. Usugu unaenda kutoa taarifa kwenye ulimwengu wako wa roho, na usugu ukizidi kwenye mwili, roho inauacha huo mwili, inaunda mfumo mwingine, mwili mwingine, au inakimbilia katika, I mean sio kuunda, inajitransform, inakimbilia au inaingia katika mwili mwingine. Ukijua habari za spirit, mambo ya reincarnation, mambo ya reborn, utaweza kujiandaa aidha mwili urudi kwenye familia hiyo hiyo, kwenye ukoo huo huo. Ndio maana leo hii mnaona matajiri wana biashara hayafi, alafu mnaambiwa kwamba Sijui wanarithishana, sijui, si ndio mnaambiwa hivyo eh? Yani kuna biashara hazifi huko duniani, afu wanakwambia kuna warithi, kuna watu wawili tu au watatu wanajua kodi ya familia au kodi ya biashara, wanajua mfumo wa hiyo biashara, ndio maana biashara hazifi. Biashara hazifi kwa sababu watu wanajua siri ya reincarnation. Sitoeleweka, najua. Watu wana miradi duniani. Nilitolea juzi mfano wa mabiashara, miradi, nilitolea mfano wa plani au mipango ya maisha. Nikawaambia wakati sisi tunaambiwa kuna mwisho unatokea muda si mrefu, kuna watu wana mpango mpaka wa 2050 huko 2060, na nilitoa mfano hapa kwenye post nikaonyesha watu walivyo na hiyo mipango. Mtu kama anajua end time ni leo au kesho, kwa nini ana plan kwa ajili ya 2050? Kwa nini? Na sio tu ana plani, wanajua siri ya reincarnation. Kuna familia fulani hivi ni familia za kifalme, wanajua hizi siri. Sisi tunaona watu wanazaliwa, tunaamini kwamba watu wanazaliwa ni watu wapya wanakuja kwenye hii dunia kwa mara ya kwanza. I have been here, nimeshakuwa hapa, nisha exist. Wewe the same, umeshakuwa hapa, usha exist. Tuna recycle. Sitakagi sana kuongea hizi habari kwa sababu nikiwa deep sana huwa tunashindwa kuelewana, na mimi sipendi kuwakera. Lakini kilichonileta hapa leo ni kuzungumza habari ya uoga. Kuogopa ni taarifa ya roho kuja kwenye mwili kwamba haupo kwenye njia sahihi. Ukiona tu kitu unakiogopa, ujue hauko kwenye njia sahihi. Wangapi mnaogopa kufa at the same time nataka kwenda mbinguni? Sitaki kwenda huko. Uoga ni taarifa kutoka kwenye roho kuja kwenye mwili wako kukwambia, mpenzi, hapo ulipotoka sio sehemu sahihi. Unachokiangalia hicho kinakuvurugia pattern zako kwenye ufahamu. Kama ni mpenzi wako unamuogopa, taarifa inakwambia huyo mpenzi sio mtu mzuri, achana naye. Kama unaogopa kutembea kwenye giza, ni kwa sababu uliambiwa habari za giza. Giza sio lina nini, giza lina nini, ulifundishwa hivyo. Lakini kinachokufanyisha kwenye mwili ni kwa sababu roho ni kwa sababu kuna taarifa. Ndio maana ili uweze kumtawala mtu unatakiwa ujue jinsi ya kutengeneza muundo pattern kwenye ufahamu wake, na Elites, vitu ambavyo wanavipanda ili kutawala watu wengine ni uoga, fear, hiyo anxiety, wasiwasi, traumas, viwewe. Na wanapandikiza pia pattern katika muundo wa maisha mazima, kuanzia mtu anavyoamka asubuhi mpaka kuanzia mtu anavyozaliwa mpaka anakwenda kufa, anavyoamka asubuhi mpaka anavyoenda kulala jioni. Uoga means acha, acha. Ukiwa unapita kwenye giza unaanza kusikia uoga, akili yako inakwambia achana na hiyo kitu, giza ni nuru. Hapo mwanzo kulikuwa kuna giza kwanza, afu nuru ndo ikaja. Sasa kipi kikubwa? Maanake giza ni kubwa zaidi. Hatutaelewana. I'm out.